Uadui. Leo Yanga akienda kushiriki klabu bingwa akaleta ubingwa Tanzania, mimi kama Mtanzania nitajivunia.
Yuko na bodyguard hapo, yuko na bodyguard.
Si unaelewa? Leo Simba akienda kushiriki akaleta ubingwa, wana Yanga watajivunia kwa sababu wanawakilisha nchi. Tunapokosoa makosa tunamaanisha
Shehe, wewe unaongea kwenye kamera ujue. Nyinyi ndo wa kwanza kufika washabiki wa Yanga.
kwamba sikiliza, tunachokosoa makosa ya wachezaji tunamaanisha kwamba tunahitaji timu ifanye vizuri ili kwa faida ya nchi, sio timu.
Wewe unaongea tunasahau kwenye kamera shehe.
Matokeo ya leo yamekuwa faraja kiasi gani kwako baada ya nyie hapo jana kupoteza, lakini wapinzani wenu pia leo siku yao wamepoteza mchezo?
Binafsi matokeo ya leo siwezi kusema ni faraja kwa Simba, kwa sababu ingekuwa faraja kama tungeshinda jana, lakini Yanga amepoteza na Simba amepoteza. Kwa hiyo mpaka hapa tuone tarehe 12 nane itakuwa timu bora, si unaelewa? Tutakapokutana mimi na Yanga, hapo ndo tutajua bora ni nani. Lakini kwa msimu kwa ujumla, mimi binafsi kama mwana Simba naipa credit timu yangu ya Simba kuchukua ubingwa wa
Sasa kwa nini uipe wakati hujaiona?
Nimeiona jana ndugu yangu.
Umeiona? Hujaiona. Wewe umeiona wapi?
Wewe umeiona Yanga?
Mechi ya jana. Mimi nimeiona Yanga.
Mimi nilikuwa hapa.
Siwezi kujipa ubingwa mimi kwa sababu nimeiona Yanga.
Umeiona Simba jana? Umeiona Simba jana kwenye TV?
Nimeangalia jana Simba. Sio kwenye TV,
Mimi
Jana Simba
nilikuwa hapa.
nimelipa kiingilio kuja
imecheza.
Umeelewa?
kuiangalia Simba na nimelipa kiingilio kuja kuiangalia Yanga. Lengo la kuja kuiangalia Yanga nione mshindani wangu anacheza vipi. Si ndio? Nimekuja kutoa hela kuja kumuona mshindani wako na kutathmini kwamba mshindani wangu nitakutana naye atanifanya nini?
Kwa hiyo kiurahisi wanataka kusema ya kwamba
Amekutisha kwa lolote leo? Umetishika kwa chochote kwenye performance yako?
Kwenye performance kiukweli ni kawaida, sijatishika na niko tayari kukabiliana naye. Na nyie mmeona.
Tarehe 12
Niko tayari kukabiliana naye na akikaa vibaya anakula chuma. Akikaa vibaya nambuzua.
huenda wakawa wameweka mtego Young Africans.
Akikaa vibaya,
Nambuzua, sio kumkarua, mbuzua kabisa.
wanasema wao wamekutana na mpinzani bora zaidi ya Polisi Kenya ambao wamekutana nao nyie jana, ndio maana kumetokea hiki kilichotokea.
Kwa kweli hapo umeongea point. Timu inayocheza na Yanga leo kidogo imenishangaza. Ilivyoingia nilijua ni zile timu za uchochoroni. Lakini ni wa moto. Na sijajua kama jana tungecheza naye ingekuwaje.
Ingekuwaje?
Unaona? Ukweli tuseme Yanga amecheza mpinzani mgumu sana. Hata Waarabu kutoka huko kaskazini hawachezi vile. Ni kama huyu mwamba alikuwa ameahidiwa kitu. Lakini tunashukuru kwa sababu hata Yanga mimi najua ugumu wa mechi ya leo inawapa tathmini namna gani wajiandae kukabili Simba tarehe 12. Kwa hiyo wamekutana na mpinzani mgumu kwa kweli. Lakini tulitamani washinde.
Ulitamani binafsi,
Washinde. Nitamani washinde. Unajua kwa nini nitamani washinde?
Kwa nini ulitamani washinde?
Nitamani washinde ili waje kwa maneno na uwezo wote wa kujiandaa. Unajua bwana, ukishinda unakuwa na confidence. Hata wenyewe sasa hivi wanajitathmini, wanaogopa tarehe 12. Ni kama sisi jana tulivyoshinda, tulivyopoteza, kuna mashabiki. Hata mimi nilizungumza nikasema baadhi ya wachezaji Simba siwataki kwa sababu wameonyesha kiwango kibovu. Unajua ni kwa sababu ya hofu kutokana na performance ya timu. Lakini hata Yanga, hata mashabiki huko wanapozungumza wanaona uwezo wa wachezaji, lazima wana hofu kwamba je, tarehe 12 tutamkabili Simba? Lakini wangeshinda, wangekuja 90% na uhakika wa kumshinda Simba.
Kwa maana hiyo kila mmoja sasa anakwenda kwa tahadhari ya kumwogopa mwenzie.
Kwa sasa tunaenda kuangalia fainali yenye mvuto. Kila mmoja anaenda kwa tahadhari
Matokeo haya yanaenda kuifanya fainali kuwa yenye mvuto
yenye mvuto, kwa sababu hakuna anayemuogopa mwenzake.
mwenzake.
Kila mtu anaamini ana kikosi bora.
Kati ya sajili ambazo zimesajiliwa ndani ya Young Africans, nani leo hii umemuona ni tishio ambaye unadhani anaweza kwenda kuwa mwiba mzito siku mtakapokutana tarehe 12?
Yanga mimi naona wazawa, yani waliopo kuna sio wazawa, wale waliokuwepo kina Maxi, lakini naona kuna mtego mtego pale. Mimi Yanga kuna striker namuogopa pale, Mzize namuogopa. Namuona amekaa pale hapo, hatujajua ni amepona.
Yule
Tule wa kawaida. Tule wa kawaida.
Hussein Zokwani,
Wa kawaida. Yaani wale ni wa kawaida.
Albert Pangani.
Wa kawaida. Kwa mfano hata huyu Shalulile. Shalulile ni mchezaji mzuri, lakini amecheza, amechoka. Yaani amecheza sana South Africa. Na ndio maana hata walivyomuaga.
Babu Shauri achana kuongea naye, wewe ongea mambo yako tu ya mambo ya Simba.
Sawa, sawa.
Shauri huyo hakuhusu.
Endelea
Sawa.
Wewe tarehe 12 unaposema Shauri amechoka, wewe umemchokesha wewe.
Haya, sawa. Mwandishi wa habari ananiuliza
Endelea kuzungumza.
Shauri
Achana naye.
sawa.
Endelea kuzungumza.
Wewe ongea, wewe endelea, endelea.
Endelea kuzungumza.
Shauri tuuze sisi wenyewe wana Yanga.
Watu tunazungumza, okay.
Wewe ongea.
Kuhusiana na hicho chochote.
Be free, wewe ongea.
Shauri amechoka, amemchokesha yeye.
Ukiangalia wachezaji waliopo msimu uliopita, kwa mfano nakutajia, kuna mchezaji kama Baka, kuna mchezaji kama Max, kuna mchezaji kama Mohamed Hussein.
Na sisi 12 namwambia sasa hivi wanaona amechoka.
Hao ni wachezaji ambao wana consistency nzuri.
Yaani wachezaji ambao huwezi kusema tu eti nikikutana na tarehe 12 ninamfunga. Hapana.
Tayari mnajua ubora wao.
Yanga Yes, tunaheshimu kwa ubora wao. Yanga sio wabovu kama tunavyofikiria sometimes. Ukifikiria kwamba wana wachezaji wale wale wenye kiwango ambacho kiliwapatia ubingwa 2025 26, bado tunawaogopa. Sawa? Tunaheshimu. Lakini ndio nikasema draw nani kufungwa kwa leo Yanga na kufungwa kwa jana Simba inatupelekea kuwa na fainali yenye mvuto. Kila mtu anaenda kwa tahadhari.